Bana, karibu sana, tuko na mwigizaji Rammy Galis ambaye siku ya leo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari. Kubwa ni kutambulishwa kama balozi mpya na moja ya NGO ambayo imekuwa ikijihusisha na masuala ya usafishaji wa bahari. Tunafahamu kuna ishu za mazingira, ishu za kutunza misitu na mengine. Yeye anakuwa bwana balozi mpya wa kutunza bahari yetu kupitia Galis Film, inaiona iko hapa, ambayo ni kampuni yake inajihusisha na masuala ya production pamoja na hii issue. Rammy ataweza kutuambia zaidi kuhusiana na hichi ambacho amekipata na namna ambavyo atakuwa akikifanyia kazi. Hongera sana mzee wangu.
Asante sana bwana Vido, mambo vipi?
Fresh, balozi mpya. Tuambie kidogo kuhusiana na hii bahari yetu na namna ambavyo utakuwa ukifanya kazi.
Well, Bahari Yetu ni shirika lisiokuwa la kiserikali, ni NGO ambayo imejitoa kabisa kwa ajili ya kuhifadhi mazingira ya bahari, usafi wa mazingira na hali hatarishi ambazo zinaweza zikaepukika. Kwa hivyo wao ndio watu ambao pekee wanaodeal na bahari na fukwe zetu za nchini hapa Tanzania. Kwa hiyo ni NGO ambao pia wana mashirika kutoka Europe na pia tunafanya nao kazi kwa staili hiyo. Kwa hiyo leo ndio wameniteua kuwa kama brand ambassador na spokesman, lakini vile vile kunichagua mimi sio mimi peke yangu bali pia na kampuni yangu ya Galis Vision Pictures ambayo itakuwa ikiwa inaandalia program mbalimbali, campaigns mbalimbali, filamu na short films pia mbalimbali na documentaries mbalimbali.
Sababu kubwa ya kukupa wewe walikueleza ni ipi? Kwa sababu mwingine anaweza kusema labda aliwahi kukuona unapenda penda mambo ya maji maji ama nini, ama kupitia tu kampuni ya Galis.
Okay. Well, kwanza nafikiri wao wenyewe walikuwa wanafuatilia profile za watu kadhaa ambao wanafanya vitu ambavyo vinaonekana, na kama unavyojua wanaangalia pia elimu, taaluma na vitu kama hivyo. Nafikiri pia nazo ni privileges ambazo pia nazingatia, lakini vile vile kama brand personnel, mtu ambaye anaenda kusimama kwa niaba yao, na hasa ukiwa unajua haya mashirika yanayotoka nje hawataki mtu mwenye kelele sana, mwenye drama sana na vitu kama hivyo, kwa sababu unabeba image yao. Kwa hiyo nao pia wana sababu za kuangalia image ya organization yao. Kwa hiyo pia wana sababu kama hizo. Yes.
Okay. Sawa, unaenda kuwa balozi lakini kampuni yako hii ya film unasema pia imekuwa partner. Mtafanya nao vipi kazi kwenye upande wa kampuni ambayo inafanya production?
Well, Galis Vision Pictures inakuwa wing, inakuwa ni moja ya tawi la Bahari Yetu katika kuwafanyia program mbalimbali. Kama unavyojua kufikisha ujumbe kwa hadhira kuna namna nyingi. Kwa hiyo sisi tutakuja na creative ways, njia ambazo zinaweza kuwa zikatumika kirahisi kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Sio rahisi sana mtu akawa anaangalia tangazo, bali ni rahisi pia mtu kumshauri au kumshawishi au kumwelimisha kupitia labda filamu. Kwa hiyo wao kama funders watakuwa wana fund zile projects ambazo nikiwaandalia chini ya kampuni yangu. Watu watapata nafasi ya kuigiza, watu watakuwa wameajiriwa mule ndani na watajipatia riziki kupitia Galis Vision Pictures kupitia shirika la Bahari Yetu.
Okay. So tutegemee kuna series, movies kadhaa ambazo zitakuja hapo mbeleni na wewe ndio utakuwa ukizisimamia.
Yes, so far tayari tumeshaanza kuifanya filamu ambayo inaitwa The Lost. Yes, mtu aliyepotea. Na hapa mahususi ni mimi kama main character, nimeigiza ni mtu ambaye naishi kwenye fukwe, lakini ni mtu ambaye nimepoteza akili ya kawaida ya mwanadamu. Ni mtu ambaye nina msongo wa mawazo na naishi ufukweni. Tayari hiyo filamu imeshaandaliwa kwa bajeti zao, na tusubiri kuangalia hiyo filamu kupitia Galis Vision Pictures iliyokuwa imekuwa funded na Bahari Yetu. Hilo la kwanza, yes.
Okay, na itakuwa ikionyeshwa kwenye platform zipi?
Kwanza tutaizindua. Kwa hiyo tutaizindua katika kumbi za sinema. Nafikiri tutatangazia lini, lakini bado filamu iko mbioni inatengenezwa. Na pia sio tu filamu bali campaign mbalimbali, harakati mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa tunaihusisha Galis Vision Pictures katika engo mbalimbali. Yes.
Sawa. Ukiwa kama balozi utadili na fukwe zipi? Zote ambazo zinapatikana Tanzania ama ni bahari tu ya India haswa haswa hapa Dar es Salaam ama vipi?
Okay, kwa sasa hivi kwa sababu tuko Dar es Salaam na tayari tuna shida ambazo zipo Dar es Salaam. Tume opt kuanza na beach ya Ununio Dar es Salaam kwa sababu ni beach ambayo inafikiwa na wananchi wengi hasa wa hali ya chini, tofauti na fukwe ambazo kuna investors ambao wapo ambao wamejenga labda mahoteli makubwa. Kwa hiyo tunawafikia wananchi wa hali ya chini kwa sababu hawa ndio kuna changamoto nyingi ya elimu, kuna ule uhuru wa matumizi ya fukwe, kuna mtu anayempangia kutupa karatasi au takataka au plastiki. Kwa hiyo tutakwenda Ununio Beach kama programu yetu ya kwanza ambayo itakayokuwa tarehe 2 mwezi wa 8.
Na tunatoa wito na rai kwa sababu hii ni nchi yetu na ni sehemu yetu na ni sehemu ambayo sisi tunaenda kutafuta utulivu. Kwa nini usishiriki na sisi katika kufanya fukwe zetu zikawa za kuvutia? Kwa sababu zina faida nyingi pia. Yeah.
Na kwenye makubaliano ni muda gani mtafanya nao kazi?
Contract sasa hivi ni mwaka mmoja, na wao pia kama wao wana nafasi ya kuangalia kile nilichowahudumia, na mimi pia naangalia kile ambacho ninachokivuna kutoka yale ambayo ninayofanya, kwa sababu sitegemei wao wawe wana fund projects alafu nione kazi ninayoifanya hadhira haipokei. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nitajionea aibu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukiachana na hili, umemaliza taaluma yako ya masuala ya pilot, lakini bado umerejea kwenye majukumu yako ya kawaida. Hujatamani kuifanyia kazi ile taaluma?
Okay, mwanzo kabisa nilikuwa nimeajiriwa katika tamthilia ya Huba kama unavyojua. Na ukiwa umeajiriwa ina kidogo kuna hali ambayo sio rafiki sana kufanya vitu vyako mwenyewe. Kwa hiyo hapo ndipo nilifanya maamuzi ya kuanzisha kampuni yangu mwenyewe ya Gales Vision Pictures ambayo tayari ina directors, ina watu ambao wana manage, ina assistants personnel, ina production team. Kwa hiyo hawa ndio wanaosimamia kunisimamia mimi hata pale napokuwa sipo. Ni rahisi sana kulikoni nikiwa mimi kama mimi mwigizaji, mimi kama mimi msanii, mimi kama mimi nafanya urubani. Kwa hiyo sasa hivi hata nikiwa nikifreeze kwenye filamu, kuna vitu kama hivi vinaendelea. Yeah.
Kwa siku moja utaifanyia kazi ile taaluma ya urubani.
Of course mpaka sasa hivi nafanya kwa sababu niko Chad, kwa hiyo napokuwa huku Tanzania ndo nakuwa nafanya hizi program zingine. Yeah.
Na unarusha ndege fresh nini?
Yes, japokuwa nimeamua maisha yangu ya urubani yasiwe ya mtandaoni kwa sababu ni kitu ambacho nakitaka kiwe tofauti tofauti na sanaa kama inavyojulikana. Kwa hiyo that's it.
Wakumbushe, ni una uwezo wa kurusha ndege yenye ukubwa gani?
Caravan 208 abiria 12 mpaka 14. Yeah.
Haya mambo ya Boeing sijui nini ya basi.
Kule lazima nifanye type rating, kwa hiyo ni muda tena natakiwa nikafanye masomo ya.
Una plani siku moja kuja kumiliki ndege yako private jet?
Inshallah. Yeah.
Hapo utasema hii naruka nao mimi mwenyewe.
Kabisa. Yeah.
Na unajiona hivyo baada ya muda gani?
Siwezi kujua. Tusubiri.
Okay.
Yeah.
Nafahamu pia na wewe una kampuni ya kusaidia na ushatoa misaada hapo nyuma kwa yatima na wengine. Vipi, still bado inaendelea kufanya kazi na imefikia wapi na inaendelea kusaidia sehemu nyingine sasa hivi?
Okay, Rammy Galis Foundation ipo, lakini ipo mbioni kusajiliwa kama NGO nayo. Mwanzo nilikuwa nikifanya kama independent, kwa hiyo sasa hivi nakwenda kuisajili rasmi kiserikali ili niweze pia kushirikiana na watu na wadau mbalimbali hasa wa mataifa ya nje kuleta misaada na kuwasaidia wengi. Kwa hiyo sasa hivi mpaka nitakapoisajili ndipo nitaweza kuizungumzia zaidi.
Nakushukuru Rami.
Asante sana.
Asante.